Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ikiwa ni tarehe 17 Machi 2021, nchi ya Tanzania ikiwa katika tanzia za kumpoteza Rais John Joseph Pombe Magufuli, aliyekuwa ni kipenzi cha watu, aliyekuwa ni kipenzi cha Watanzania, aliyekuwa ni kipenzi cha wanyonge na mtetezi wa wanyonge. Siku ya leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 3 2021 ameweza kupoteza maisha. Na makamu wa rais, namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, aliweza kutangaza kifo hicho, lakini hakutangaza kifo tu, bali alitoa taarifa kuhusiana na chanzo cha kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kabla ya kutuletea taarifa hizo ambazo Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kutu-update kupitia chombo cha habari, ni kwamba huu ni msiba wa pili kwa nchi ya Tanzania mara baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa kwanza katika nchi hii ya Tanzania, namzungumzia Mwalimu Nyerere, na sasa ni rais wa pili anaondoka mikononi mwa Tanzania, ikiwa ni siku ya leo tarehe 17 2021. Rais aliyeweza kufanya mengi sana katika nchi hii ya Tanzania na hata kupelekea nchi hii kuingia katika uchumi wa kati. Lakini nikinukuu aliyotaja Mama Samia Suluhu Hassan na pamoja na sababu za kifo cha Rais John Pombe Magufuli, lakini pia vile ametoa siku 14 kwa ajili ya kufanya maombolezo ya kifo hicho cha rais na bendera zitakuwa nusu mlingoti. Nikimnukuu hapa anasema, tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo alikuwa nalo kuanzia zaidi ya miaka 10. Rais Magufuli amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena. Alilazwa Machi 6, 2021 katika hospitali ya Jakaya Kikwete na kuruhusiwa Machi 7 na kuendelea na majukumu yake. Machi 14 alijisikia vibaya na akarudi hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu hadi umauti ukamkuta. Nchi yetu itakuwa na maombolezo ya siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Na hayo ndio aliyosema makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan juu ya kifo hichi na tanzia kubwa sana kwa Tanzania ambayo imetufikia hivi punde. Na kama alivyokwisha kusema ndugu mtazamaji kwamba kifo hicho cha rais mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ni kwamba kimesababishwa na matatizo ya moyo na wala sio kingine chochote kile. Na kutoka leo tarehe 8 ambapo tunaongea kwa sababu kifo hichi kimetokea mwisho wa siku hii wa usiku huu wa tarehe 17, hivyo Tanzania itakuwa katika maombolezo na Watanzania pia vile watakuwa katika maombolezo kwa siku 14. Lakini nikukumbushe tu ndugu mtazamaji kwamba yote ambayo yatakuwa yakiendelea katika msiba huu mzito ambao umewakuta Watanzania nitakuwa na kusogezea live. Cha msingi ni wewe kuweza kubonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii kuhakikisha kwamba unapata yote ambayo nitakuwa na kusogezea.